Hiyo ndiyo kazi yetu. Katika mkoa wa Dar es Salaam tuna wapiga kura milioni 3, lakini tuna wanachama zaidi ya milioni 1. Hakuna chama kina watu wengi kama sisi. Kitoke wapi? Maana unajua mambo haya hayawapatikani tu hivi hivi. Huwezi kwenda kutambika tu ukapata wanachama milioni 1. Kwa hiyo hata wagombea wetu wa Dar es Salaam wana mtaji wa kuanzia. Sasa ndugu wananchi, yako mambo mengine ambayo mkutano mkuu ulifanya yanahusiana na uchaguzi wa wabunge na madiwani. Tumebadilisha katiba ya CCM, maana huko nyuma tulikuwa wabunge wanapewa mapendekezo na wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya au wa jimbo, lakini walikuwa wachache, na sisi tunataka uwakilishi mkubwa. Kwa mfano jimbo kama la Kawe naishi kule, mwaka 2020 kulikuwa na wagombea 100, alafu wakikaa pale wanakuwa karibu asilimia kubwa tu ya wapiga kura. Kwa hiyo wakati mwingine wanasahau wagombea nao wanaomba kura kwa wagombea wenzao, ni vurugu mechi. Tumesema hapana, tuongeze wapiga kura. Kwa hiyo tumeweka mabalozi wa nyumba kumi wote wawe wapiga kura. Mabalozi mpo hapa? Hebu mnyooshe mkono mabalozi. Cheza na mabalozi. Tena sio mabalozi, pamoja na wajumbe wao wangapi? Wote wanapiga kura. Na kamati za utekelezaji za wazazi, wanawake na vijana kwenye tawi wote wanapiga kura, na kwenye kata. Sasa badala ya kupigiwa kura na watu 600 au 800, wameongezeka, wamekuwa karibu 10,000. Sasa ukishinda tunajua kwa kweli huyu anakubalika, maana watu wetu 10,000 wa jimbo lile wamesema ndiye anafaa. Lakini hatuwaletei, hawawezi kugombea watu 100 wakapigiwa kura. Kwanza tunataka nini? Maana tunataka watu wenye sifa, si ndio? Kwa hiyo watagombea, vikao vyetu vitakaa, vya wilaya, vya mkoa, vitasema kwa maoni yetu na kwa maoni ya wananchi tunaowasikia. Watu watatu hawa, mmoja wapo akishinda anaweza kuwa mbunge. Kamati kuu inarudisha majina matatu, yanapigiwa kura na wanachama hao. Halafu tukimaliza kazi hiyo, tunarudi tunateua mmoja sasa wa kupambana na wengine. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sasa ombi langu kwa vikao vya chama, sasa tulete watu wanaoweza. Maana tatizo letu, huyu ni mwenzetu, nani asiyekuwa mwenzetu? Wote ni wenzetu, au sio? Na kama mwenzetu ana sifa zaidi kuliko mwenzetu, basi mlete mwenzetu mwenye sifa. Maana chama hiki hatuwezi kuletewa mtu hakubaliki, alafu kazi yetu iwe kusukuma kama tunasukuma jiwe. Ah, bwana. Na mwasisi wa chama hiki Mwalimu Julius Nyerere, na mnukuru, alisema chama lazima kiwasikilize nani? Watu. Alisema chama ambacho hakitawasikiliza watu kitalia kilio ambacho kitakosa mtu wa kuwafuta machozi. Leteni watu wanaokubalika na watu. Ndiyo maana tunataka vikao vilivyo karibu na watu vituambie kwamba kwa watu tunaowaongoza sisi, mtu huyu ndio huyu. Vinginevyo tutaishi maisha magumu sana, na wasiotutakia mema watapata sababu za kusema CCM haikuleta mtu anayekubalika. Kwa hiyo hashindwi kwa sababu ya kuna upinzani, anashindwa kwa sababu hata wa CCM wenyewe hawakumtaka. Migogoro yetu ndani ya CCM ndio inawapa wapinzani wetu ushindi. Kwa hiyo tumebadili mfumo wetu wa uchaguzi ili tuweze kupata watu wanaofaa. Tumebadilisha katiba ya mabalozi wa nyumba 10. Tulikuwa tuna wale mashina, tulisema wawe na wanachama kadhaa, lakini ukimuuliza wewe ubalozi wako unakomea wapi, hawezi kusema, maana hajui unakokomea. Sasa mabalozi tunataka wawe au na nyumba 10 zikizidi sana 20, lakini anazijua, anaweza kuzitembelea. Na mengine mabadiliko tumefanya, lakini hayahusiani na uchaguzi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tumeyafanya. Sasa